Naam, hujambo mtazamaji na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Naam, tuanze na taarifa tanzia kwamba watu 21 wamethibitishwa kuaga dunia katika mkasa wa maporomoko ya ardhi kwenye eneo la Chesongoch katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo. Watu wengine 25 wamekimbizwa hospitalini katika hospitali ya rufaa ya Eldoret kwa matibabu, huku wengine 30 wakiendelea kutafutwa katika operesheni ambayo inaendelezwa na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na wanajeshi. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Hii ndiyo taswira katika kijiji cha Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Jumamosi na kusababisha maporomoko ya ardhi. Matokeo yakiwa watu 15 kupoteza maisha yao baada ya kufunikwa na udongo wakiwa usingizini nyumbani mwao.
Ambayo ilinyesha kuanzia saa 3 usiku hadi saa 7 usiku. So wakati hiyo usiku kuna landslide ilianza kuwakaa, tulisikia watu walisikia kuna mlipuko, wengine wakapiga nduru, wengine wakikimbilia mahali pa kujiokoa nayo, lakini wengine waliweza kubebwa na hiyo maji na landslide.
Due to the heavy rains affected Embobut, Sambirir and Endo, majorly Endo, especially Chesongoch area. And we, unfortunately, we have so many injured people.
Mkasa huo uliharibu barabara na kuathiri juhudi za uokozi, huku serikali kupitia ndege za jeshi na polisi kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu ikifanikiwa kuokoa watu 25. Wengine zaidi ya 30 bado hawajulikani waliko.
We have been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster, but we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died.
And the Ministry of Interior, led by Waziri Kipchumba Murkomen, was able to support us to get the choppers to lift the patients to MTRH, partly because all ambulances from West Pokot, Elgeyo Marakwet could not access the area because all the roads, including the tarmacs, were cut off from Kapsawar to Mogil.
Huku juhudi za kutafuta manusura zaidi zikiendelea, inahofiwa kuwa baadhi ya maeneo huenda yakashuhudia maporomoko zaidi.
Unfortunately, we still have the event of the landslide active in some of the places. So our teams are on the ground monitoring the same.
And I want to ask our people to be on the lookout. We want to request all of them to go to higher ground and to avoid areas that are prone to landslide, because we already know areas that are prone to landslide.
Ken Gashuhi, KTN.
Naam, taifa la Tanzania lililala likiwa na sintofahamu na likaamka likiwa na uhakika.